Chuma cha Mjerumani.
Yes.
Vipi kijana wangu?
Niko vizuri, niko vizuri.
Tujaonana kitambo sana bwana.
Ah, wewe una mambo mengi.
Bwana dakika 90.
Mishangazi umomo, kwa hiyo mishangazi iko umomo. Kwa hiyo una changamoto zako nyingi.
Hamna kanisani. Unajua sasa hivi naimbaga kwaya. Bwana, chuma cha Mjerumani dakika 90 dume kabisa. Young Africans akiwa nyumbani dhidi ya Namungo anaibuka na ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Namungo Football Club. Dakika 90, namna ambavyo umeupa jicho mchezo huu kiufundi unazungumza vipi?
Ah, kwanza Young Africans kwa Namungo ni mshale kwenye utosi. Kwa hiyo hiki ambacho kimetokea mimi nilikiona mapema. Namungo hata kama ingecheza miaka 6 na Yanga isingeshinda.
Miaka?
Miaka 6.
Kwa nini?
Kwa sababu Yanga ukiwaangalia mpira kumalizika ni dakika 90. Lakini kwa namna ambavyo wamefahamu ligi imekuwa ni ngumu, inawezekana ikawa inawakera washabiki, lakini kikubwa ambacho wanachokiangalia kulingana na ushindani wa mechi zilivyo ni kuweza kupata alama 3. Mimi nawapongeza Yanga kwa matumizi sahihi ya nafasi ambazo wameweza kuzitengeneza leo na kuweza kuzitumia, licha kuwa zimekuwa nyingi nyingine ambazo hawajaweza kuzitumia. Lakini kifupi ni kwamba tabia za kibingwa ndio hizi. Tabia za kibingwa ndio hizi. Hakuna kitu kibaya kukaa kileleni kwa masaa, inauma sana. Kwa huu ni ujumbe tosha, kwa maana ya kwamba mtoto hataki kulala na chenchi. Hiyo ndio maana halisi. Ubora wa Yanga unaendelea kuthibitika. Inawezekana ukawa unakwazika. Mimi niwaambie tu kwamba sio ukija uwanjani unaamini utashinda tu kwa uwepesi unavyoweza wewe, hapana, itakuwa sio ligi. Ligi lazima nayo wakuchape, ligi lazima nayo usakwe, lazima. Kwa hiyo katika hiki ambacho amekifanya Young Africans, mimi naona licha ya kuwa mazongezonge mengi sana ambayo yanaendelea kwenye ligi yetu mpaka hivi sasa, lakini naona kwamba Young Africans inathibitisha wazi inataka ubingwa wa mara ya 5, na niwaambie wana Yanga, ushindi ama ubingwa wa mara ya 5 ni mgumu mno sana, kwa sababu kama ingekuwa waamuzi, ugumu ukiangalia, cha kwanza ni kwamba hatuna watu wa mpira wa kuamini kwamba timu inapaswa kuwa bingwa kulingana na ubora wake na sio mbeleko ya chuma.
Ugumu unaletwa na nini zaidi?
Kwa sababu ukiangalia namna ambavyo tukio la jana kwenye mechi ya Simba na Dodoma, ile ilikuwa ni Rose Muhando pure kabisa. Hakukuwa na penati. Elie Mpanzu alimwadaa mwamuzi kwenda kumrukia golikipa wa Dodoma. Unaelewa vizuri? La pili, kosa ambalo limefanyika, haiwezekani penati inapigwa, si ndio? Mwamuzi ni pigo huru la kutulia kuangalia nini ufanye. Unaruhusu filimbi, wachezaji wako kwenye box, mwamuzi ni muhuni kabisa yule.
Lakini watu wamechambua hayo moment.
Wamechambua nini? Mimi ndo nakuelekeza mpira, amechambua nani?
Nisikie nikupe ripoti zao. Ikiwa golikipa mwenyewe anakiri kwamba ilistahili kuwa penati, lakini
Nisikilize bwana, nisikilize mimi. Wachezaji wa Tanzania ndo kwanza wanaoongoza. Kwa maana gani? Mtanzania anaweza akawa anadai maslahi yake kwa sababu ya pressure, akasema mimi sidai. Unaelewa vizuri? Hapana, ile ilikuwa sio penalty. Kaifuatilie vizuri. Kama umeangalia ligi ya mabingwa, sikiliza, kuwa na mguso sio kila mguso ni penalty.
kulikuwa na mguso hamna mguso,
Sawa?
lakini alikuwa anaenda kufunga.
Eli, sikiliza, mimi nimewasikiza watu wote, nimeona ni uhuni mtupu. Hakukuwa na penalty. Ile pressure Elie Mpanzu alienda yeye kuburuzika, hakushikwa. Sawa? Yeye ameenda kumlalia golikipa wa Dodoma. Unaona vizuri? Sasa kulingana na pressure ya mwamuzi, kwa nini Simba hajapata goli? Akafunika. Katika kufunika akafanya madudu mengine. Ni mambo ya kihuni kabisa waamuzi wetu. Ovyo sana. Kwa ndio maana nasema kulingana na pressure hii ninayoiona kwa sasa, ligi msimu ni ngumu sana kwa Yanga. Yaani kama itatokea wanafanikiwa kuchukua ubingwa, wanapaswa kuwa na kitu kimoja zaidi, kwa sababu mambo yanaonekana wazi wazi. Mfano, nawakumbusha tena, mwezi wa 3 tarehe 5 Yanga ilikuwa na ratiba ngumu mno, si ndio? Simba imekuwa na ratiba ngumu. Na waulize ninyi hapa, imekuwa ratiba ngumu Simba? Haija na ratiba ngumu. Kwa nini? Maana yake kuna uchovu ulikuwa unatafutiwa kwa Yanga idondoshe alama mazima. Yaani mpaka Yanga inakuja kupoteza mechi na Dodoma, Lakini mpango kazi ulikuwa umeshaendelea kitambo kwamba hawa wapoteza hata mechi 6. Kwa sababu it makes sense. Sawa? Back to back match, Yanga inakwenda kucheza mechi na TRA ndani ya saa 68. Unaelewa vizuri? Nini maana yake? Ndio maana nakwambia msimu huu ni mgumu. Sio saa 72, saa 68. Wai kwa Simba ilikuwa haipo hiyo kitu. Ndio maana nawaambia ni moja kati ya ushindani mkubwa tena wa wazi wazi. Wanayanga wakitaka waupoteze ubingwa, kwa muono wangu mimi, wagawanyike. Waanze kubeza wachezaji wao, waanze kubeza viongozi wao. Lazima wapambane.
Umeona wanaanza kugawanyika.
Wanayanga ni moja kati ya watu ambao kuna muda wanakuwa na hasira za kipuuzi sana. Wao wanaamini wako sahihi. Hii nalisema popote, Wanayanga yote hadi hapa na mchana live. Wanaamini wao wako sahihi, timu yao haitaki kupoteza, timu yao mchezaji hataki, haiwezekani. Matukio ya mistake kwa wachezaji yanatokea duniani kote. Kwa hiyo ikitokea umepoteza, si ndio? Kumbatia wachezaji wako, pambana nao kwa sababu safari bado inaendelea. Si ndio? Na ukiangalia sasa wako baadhi ya wachezaji wa Yanga leo hii wanaishi na washabiki wa Yanga au wanachama kinafiki. Wanashangilia nayo ile kawaida yani kwamba sasa fresh kwa ni maisha ya mpira. Sawa? Lakini sio fair. Bado ubingwa upo mikononi mwa Yanga Africans mpaka dakika hii. Mpaka dakika hii. Jana mtuhumiwa kapanda kizimbani, kashinda kesi, karudi mahakamani. Yupo mahabusu tena. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo bado kesi ni mbichi.
Ni nani? Mnyama huyo.
Si mnyama. Yule ni mtuhumiwa kapanda kizimbani, kashinda kesi moja, karudi rumande.
Pressure hivi.
Pressure iko wapi? Usiongoze ligi kwa masaa yote unayotaka wewe. Pressure kivipi?
Anawapumulia.
Anampumulia nani?
Mwananchi.
Asa sijui kama anampumulia. Lakini naona kama Simba anajipumulia yenyewe. Huo ndio uhalisia. Unampumuliaje Yanga ambayo akicheza kakuzidi alama 2? Yes. Na ndio maana nikasema mpaka dakika hii Simba haijafikia ubora wa Yanga. Mpaka dakika hii. Wewe tikia kama dua. Simba haijaifikia ubora wa Yanga. Kwa nini? Takwimu ziko wazi. Kwa nini ukishinda wewe unaondolewa baada ya masaa? Kwa nini? Alafu gap inakuwa alama 2 na umezidiwa goli 58 leo tunazungumza hapa. Si ndio? Wana goli 58. Maana yake ni timu bora, imeruhusu goli zipatazo kama 8 Young Africans mpaka dakika hii, lakini wana goli za kumwaga 50 plus.
Chuma.
Yes.
Tumzungumzie Allan Okello Starboy.
Yeah.
Anafunga kwenye mchezo wa 4 mfululizo.
Ndio.
Na katika hizo mechi amejijengea utaratibu wake wa kawaida. Anafunga goli mbili mbili.
Yeah.
Unazungumzaje?
Mimi nadhani wachambuzi wa mihemko wa muombe radhi Allan Okello Starboy, mjukuu wa Yoweri Kaguta Museveni, anawaumbua vibaya mno. Mimi niliwaambia huyu mtoto nimemuona Chani, huyu mtoto nimemuona Afcon, ni adaptation tu ya mazingira, ila kuna jambo ndani humu, na ndio maana hata kocha aliyepita hakumpotezea. Kuna mmoja anakuambia oh, huyu alikuwa acheze vizuri, kimekwenda kimerudi, lakini amepewa game time. Hapana, yule alikuwa afungi Allan Okello, lakini kuna vitu vya msingi anakupa. Unaelewa vizuri? Ninaheshimu sana ubora wa Chama, lakini katika hili no. Allan Okello Star Boy share hatari. Yule ni Mwalimu Nyerere wa usajili wa dirisha dogo. Nakwambia ana goli 11. Na hapa naanza kupata mashaka hizi tuzo za kupeana hizi kama ajenda. Nimeshashtuka. Haiwezekani we katika msimu, katika mwezi umechukua tuzo za kumwaga. Kwa nini huyu mchezaji bora wa mwezi alafu anakuwa Allan Okello? Hii ni shanda kustuka, ni ajenda inatengenezwa hii. Tayari. Hai make sense. Tuzo, kila tuzo unachukua wewe, sawa. Mbona haui mchezaji bora wa mwezi? Maanake mpaka dakika Allan Okello ana deserve mpaka hivi sasa.
Mnakuja kupigana mahesabu kitu kitu mwisho wa msimu.
Kitu kitu wapi? Funga magoli shekhe. Kitu kitu wapi? Funga magoli hapo. Sawa? Na amecheza mechi chache kuliko Chama. Si ndio? Sipuuzi kwamba Chama sio mchezaji bora. Ila kwa sasa nilisema hata majuzi, Chama amezidiwa kitakwimu na Allan Okello. Hilo sio ramli. Ni ukweli, kila mmoja ameona hapa. Anafanya mambo makubwa. Allan Okello anachokifanya, Watanzania wanafurahi, Waganda wanafurahi. Taarifa ambayo nimezipata, Museveni ana enjoy Ikulu. Ndio uhalisia.
Kutoka wapi umezipata?
Na vyanzo vyangu. Mmoja kati ya watu ambao wananipa taarifa kutoka Uganda ni pamoja na Jose Chameleone. Sana na enjoy vibaya mno. Sana. Yaani Tanzania inafurahi, Uganda inafurahi. Allan Okello, ni waombe Niwaombe msimpoteze huyo mtoto, bado familia hana, msimpoteze huyo mtoto. Allan Okello ni burudani ya nchi hii. Allan Okello ni burudani ya Afrika Mashariki, bado kinda miaka 18, bado mtoto mdogo sana Allan Okello. Yaani Yanga nafurahi, Uganda nafurahi, sio jambo la kucheka hilo. Haya, wewe unamfanyisha nani Allan Okello? Mimi naangalia kanisani huko. Allan Okello sasa unamfanyisha na nani? Tangazo la taifa, Libasegea ajifunze hapa. Huyo mwenzangu na mie Aura ajifunze hapa. Huyo Chama mtu mzima mwenzangu ajifunze hapa. Unanipata vizuri? Wote hao. Kuna mmoja huko kule hajawahi kufunga goli, yani kazidiwa na Kouma huyo hapo. Kouma ambaye hapata nafasi. Ino Loemba. Ino Loemba na goli ngapi ligi kuu? Naangalia huko. Nitajie hapo. Ah, nitajie. Ino Loemba ana goli ngapi ligi kuu?
Lakini hawezi kucheza kama anavyocheza Loemba.
Ah, sawa. Kwani anachezaje Loemba? Loemba anafanya nini? Anafanya nini?
Anacheza mpira. Ball dancer.
Sikiliza, Loemba sio beki jamani.
Anacheza la pichi la Kaspada.
Loemba ni kiungo mshambuliaji.
Anacheza la pichi la Kaspada.
Loemba anahangaika acheze mpira shehe. Loemba anahangaika acheze mpira. Huo ndio uhalisia. Kama unabisha basi
Basi Loemba anaongoza kwa kuhangaika kuliko mchezaji yoyote.
Loemba anaongoza kwa kuhangaika na kuna tuzo inatoka. Wala kuna shida. Tumsifu Yesu Kristo.